Jimbo liko wazi, lakini sitaki mchumba Mkristo, sitaki mchumba mwenye miaka chini ya 30. Hivyo tu ndio vigezo. Yaani ukiwa Muislamu ukiwa na miaka juu ya 30 karibu.
Na kwa kawaida kabisa kwenye maadili ya Kitanzania ama maadili ya Kiafrika zaidi, huwa ni ngumu sana mtoto wa kike kusema kwamba anamtafuta mwanaume, au sio? Sasa kuna clip moja ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha bidada ambaye pia tunamuona hapa mbele yangu akidai kwamba anatafuta mwanaume ama mume wa kuishi naye, lakini pia kuna baadhi ya vigezo. Yeye alidai kwamba haijalishi miaka, yani kuanzia miaka 30 na kupanda juu. Nikasema nimtafute tuweze kuzungumza naye kitu gani ambacho kilipelekea mpaka bidada aposti clip ile kwenye mitandao ya kijamii akitafuta mwanaume. Mambo vizuri?
Poa. Niko poa.
Karibu sana Carrymastory.
Asante.
Okay, sawa. Unaitwa nani na mimi nakuona kwenye Instagram Zakiem eh?
Zakiemu, yes.
Jina lako kabisa?
Hapana, jina langu la social.
La mitandao ya kijamii.
Yes.
Jina lako kabisa unaitwa nani?
Naitwa Zainab au Mwana Halima.
Halima Zainab.
Kwa Zakiemu limekuwa la tatu. Kwa hiyo Zakiemu limekuwa la tatu.
Zainab Mwana Halima Zakiem.
Yes.
Okay, sawa. Anyway, niliona clip yako ndio imenifanya mimi nikutafute zaidi kupitia hiki ambacho tunabidi leo tuzungumze, na unajua huwa ni kitu ngumu sana kwa mtoto wa kike kuposti kwenye mitandao ya kijamii ukitafuta mwanaume. Kitu gani kilikupelekea mpaka ukaamua kurekodi ile clip na ukaipost kwenye mitandao ya kijamii?
Ile clip kama mtu akiangalia vizuri kwa juu pale kuna comment ya mtu ameomba kwamba anataka kunioa. Kwa hiyo ilikuwa ni jibu. Kwa wale ambao wanatumia TikTok wanaelewa kwamba nini kile kilikuwa kinaendelea, lakini kwa wale ambao hawatumii TikTok lazima washangae. Lakini ile clip yenyewe ilivyo pale juu kuna comment ya mtu kwamba alitaka kunioa, kwa hiyo nikawa nimemjibu. Yaani lile lilikuwa ni jibu la mtu fulani. Ehe, kwa bahati mbaya likawa limekuwa la watu wengi. Hivyo.
Okay. So, pengine mtu ali, by the way, kuna ile clip ilipostiwa na mitandao mingi sana ya kijamii ambayo ikizungumzia kuhusiana na maneno ambayo uliyazungumza. Watu wengine wakawa wanadai kwamba labda huenda bidada umeshindikana, unatafuta soko na nini, maneno yakawa mengi sana. Hivi ukikutana na comment hizo kwenye mitandao ya kijamii wewe unawajibuje?
Ilikuwa ni sijibu kwa sababu mimi nimetoa la rohoni. Kwa hiyo majibu walikuwa wanaleta ni majibu ya rohoni mwao. Sasa mimi nimesema la rohoni mwangu, wao wameleta majibu ya rohoni mwao. Na ni ngumu mtu kufuatisha maisha wanayotaka watu. Kwa hiyo mimi nimesema kinachonihusu mimi, wao wamesema yanayowahusu wao. Kwa hiyo ilikuwa kwangu mimi ni sawa tu. Nilikuwa mpenzi mtizamaji tu kwenye zile comment basi.
Okay. Zile comments ulikuwa unazipitia pitia na zilikuwa zinakuumiza kwa namna moja ama nyingine?
Hapana. Hapana, kwa sababu povu ambazo walikuwa wanatoa watu zilikuwa zinatoka moyoni mwao kama nilivyosema mwanzo. Lakini kitu ambacho niliongea mimi kinatoka moyoni mwangu. Kwa hiyo ilikuwa mimi ngumu kufanya wanavyotaka wao. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona sawa tu na zile comments. Nilikuwa naona
Sasa wewe unadai kwamba ulikuwa unamjibu yule mwanaume ambaye pia alikuwa anakuhitaji, si ndio?
ndio.
Okay. Sawa. Na mko kwenye mahusiano naye tayari au?
Hapana. Hapana. Zile ilikuwa ni, yani ilikuwa ni katika maongezi ya vitu fulani, jibu kalipata. Basi kwa hiyo siwezi jua kama na yule naye ni Mkristo au ana miaka zaidi ya 30, siwezi jua, iliishia vile yani.
Na kwa clip ambayo pia ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii wakati ile imepostiwa TikTok, je, kuna watu ambao pia walikufuata labda wanakuapproach, wanataka wakuoe tayari wana umri ambao pia wewe uliweka vigezo ambavyo unavihitaji?
Sana. Wengi sana. Wengi walikuja, lakini sasa yani ni kama ninavyosema mwanzo kwamba hawakusoma comment. Wangesoma comment wangeelewa kwamba hili sio jibu la watu wote, ni jibu la mtu fulani. Kwa hiyo wengi ambao walikuja, mimi nilikuwa sijibu, nilikuwa napitia tu basi kusoma na maisha yanaendelea basi.
Sasa wewe kwa nini ulirekodi ile clip na ukaiposti kwa kumjibu yule? Kwa nini ungesingemface ama kwa mtumia ujumbe mfupi labda kwamba maana jibu lako ni hili, na kigezo ambacho pia ulikiweka mle kwenye ile clip yako uliweka sana swala la udini, na hiyo ni moja kati ya comment ambayo pia watu walikuwa attack sana, wakawa wanakumind na nini. I think ulikuwa unakutana na vitu kama hivi. Kwa nini uliweka vile vigezo na kwa nini ulipost sana kwenye mitandao ya kijamii na singemjibu mtu face to face?
Simjui, hanijui. Alinitumia ile swali kwenye mtandao wa kijamii, nikamjibu kwenye mtandao wa kijamii. Na swala la kupokea matusi kuhusu dini, ilikuwa ni haki yangu kupewa yale matusi, na mimi ilikuwa ni haki yangu kusema ninachokitaka. Kwa hiyo iliishia hivyo, yani kwamba wao povu ruksa, mimi kusema la moyoni mwangu ruksa.
Kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye pia ni mtu mzima, Anaweza amejiongeza kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini huyu dada ana comment ambayo niliwahi kuiona? Kwa nini huyu bidada angesingeenda msikitini akatangaza kwamba mimi nahitaji mume wa dini yangu kabisa, ambao pia mimi natokea na si vinginevyo? Kwa sababu watu wanasema kwamba kwa nini amebase sana kwenye dini? Kwa nini ungesingeenda labda kwenye nyumba ya ibada, kwa maana kwamba msikitini, na kadai kwamba maana mimi mwanaume namhitaji ni wa dini yangu?
Ile video ilikuwa iko kimatani zaidi. Yaani ilikuwa haiko serious. Kama mtu hata ameiangalia vizuri ile video, mwisho kule amekuta kabisa nimecheka, yani kwa kifupi nilikuwa niko kwenye matani zaidi. Na hao wanaosema kama ningeenda msikitini ningeenda wapi? Mimi lile swali lilikuja kule, lingekuja msikitini yule mtu ningemjibia msikitini. Limekuja TikTok nimelijibu TikTok. Kwa hiyo hata kama lingekuja msikitini nikalijibu kule msikitini, likivuja huko bado ungeniambia kwa nini huyo mtu asingekuambia live. Kwa hiyo ile imekuwa hivyo, ilikuwa ya TikTok, imeenda ki TikTok, mwisho wa siku imevuka mipaka. Basi tuishie tu hivyo kwamba nataka mchumba mwenye vigezo 1 2 3 ni mimi. Si wao.
Kiuhalisia sasa, we mwanaume gani ambaye pia unamhitaji? Kwa sababu umesema, umedai kwamba kweli upo single. Mwanaume gani ambaye unamhitaji pia?
Nimepunguza kigezo. Dini.
Hapo hapo sasa umepunguza kigezo. Kigezo gani ambacho pia umekipunguza kwenye ile clip?
Nimepunguza kigezo cha dini. Lakini umri itabidi ibaki kuwa hivyo hivyo, miaka 30 kwenda juu. Na asiwe ana mke wala yani awe hajawahi kuoa. Yeah.
Sasa kimfano labda tayari alishakuwa na mwanaume na mwanamke kipindi kile na alishajifunza jinsi ambavyo vile ambavyo yeye anaweza kulea familia. Kwa nini unamwekea kigezo hiki ambacho pia asiwe tayari alishaoa?
Na, yani ninayokwepa kwenye vijana chini ya miaka 20 na ngapi, 20 na ngapi na huko kwengine kote. Ninayokwepa ni usumbufu wa kwa sababu kilitokea hiki, kilitokea hiki, hapana. Mimi nahitaji kufungua ukurasa na mtu ambaye na yeye anafungua ukurasa, lakini awe ana miaka 30 kwenda mbele. Yeah.
Mahusiano yako ya nyuma yanaonekana yalikuwa na utata kidogo, ndio maana vigezo vingi ambavyo unavizingatia sana, hasa ambavyo unavyotamani kuingia kwenye ndoa, si ndivyo?
Hapana. Hapana. Sijawahi kuwa na mahusiano yaniletee vikwazo kama hivyo wala si, lakini tunahofia kupunguza, yani napunguza usumbufu wa kujitesa, kuanza kulialia, kugombana na watu kisa na date na mtu mdogo, au kuanza kulia baadaye kisa na date na mtu ambaye ni dini tofauti na mimi, mara nimempenda, wazazi hawajakubali. Yani naepusha usumbufu huo. Ndio maana nikatoa vigezo ninavyovitaka mimi.
Kiuhalisia kama ulivyosema kwamba kupitia ile clip kuna baadhi ya watu ambao tayari walishakutafuta, wanatamani labda uwe mtu wao na nini. Kwa wote ambao pia idadi ya wanaume ambao pia walikutafuta, kuna mmoja I think utakuwa kuna ana vigezo ambavyo wewe ulikuwa unavihitaji na umesema kwamba kuna kigezo kimoja umekipunguza cha maana kwamba ni dini. Kwa wote ambao pia wamekutafuta, hujaona hata mmoja kweli?
Ile ya mwanzo ilikaa kimatani zaidi. Kwa hiyo hata mimi zile comment zilivyokuwa zinakuja nilikuwa nazipokea kimatani zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimeziweka pembeni zile. Yaani ilikuwa imekaa kimatani zaidi ile ya mwanzo. Kwa hiyo na watu walikuja kimatani zaidi hivyo.
Labda kwa ndugu, wazazi na nini, baada ya kuona ile clip kwamba umeposti unahitaji mwanaume na nini.
Nimewaelewesha vizuri. Unajua familia ni watu wa mwanzo sana kumuelewa mtu kuliko watu wa nje. Kwa hiyo niliwaelewesha, wakawa wameelewa vizuri.
Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna mtu yoyote ambaye amejitokeza ambavyo vigezo ambavyo unavihitaji mpaka muda huu, si ndio?
Hakuna. Hakuna.
Tukiachana na vigezo ambavyo ulivizungumza kwenye ile clip na kama ulivyosema kuna kigezo kimoja umekipunguza, labda kigezo gani kingine mwanaume ambaye unahitaji kwamba bana mimi nahitaji mwanaume wa 1 2 3 na ili awe na mimi awe amekamilika kabisa? Maana wengine wanasema kwamba bana mimi mwanaume anayetaka kunioa mimi bado hajazaliwa. Kuna wanawake wengine waga wanadai, kuna kauli hiyo wanaidai sana mara kwa mara.
Hapana. Kuna vigezo vya ndani kabisa ambavyo vitanibidi mimi niviangalie nikiwa na watu hao ambao wanahitaji hivyo, ambavyo mimi siwezi kuviongelea, kama kigezo cha kipato, sijui kazi, sijui anafanya nini. Hapana, hayo yote mimi nitajua huko mbeleni. Yaani nitajua ni siri yangu mimi na atakayekuja. Lakini kubwa ambalo ni, yani ni kubwa ambalo linaepusha foleni ni kwamba huyo mtu asiwe na miaka, yani wauni siwataki. 29 sijui kushuka chini, nataka 30 kwenda juu.
Wauni wa namna gani ambao unawazungumzia?
Namaanisha vijana wenye miaka,
Kwani vijana ndio wana mambo ya ajabu?
vijana ndio ambao wengi hawajamaliza ujana wao bado. Kwa hiyo
Kwani wewe una umri gani? Kwa sababu mtu ambaye wewe unamhitaji wewe Unaweka vigezo vingi sana, lakini je, kwa mtu ambaye labda anakuhitaji wewe na yeye akiwa akahitaji vigezo vyake, na unasema kwamba vijana wanakuwa wanajimaliza, wewe hujamaliza,
Mimi sina mambo mengi. Toka
utaamini vipi sasa?
tutaaminiana mimi na huyo atakayekuja. Lakini toka nilikotokea na ninakoenda sina mambo mengi wala sihitaji kuwa na mambo mengi. Na miaka 22, mwezi wa 11 mwaka huu natimiza miaka 23.
Una miaka 22 na unahitaji mwanaume kuanzia miaka 30 na kuendelea.
Ndio.
Vizuri.
Asante.
Kwa hiyo hapo kitu gani ambacho umekizingatia sana kwenye swala la umri, kwamba ismini kwamba asije kuzeekea au ni kitu gani ambacho unazingatia sana kwenye swala la umri?
Namaanisha japo kidogo awe amemaliza ujana wake. Yaani kidogo awe asharukaruka sana. Yaani akija kwangu kidogo tunaendeleza maisha. So anakuja huku mara leo nimegombana na nani, nimegombana na nani, sijui imekuwa hivi, ni kwa ajili mara nyingi naona ni umri ndio unasababisha na kuwa hivyo, kwa sababu mtu ndio kwanza labda yuko kwenye miaka yake mingapi ya mahusiano, halafu anakutana na wewe bado kuna wengi anawatamani hivyo. Lakini kama mtu akiwa na miaka 30 kwenda juu huko na hajawahi kuoa, kwa kifupi akisema anataka mahusiano, anataka mahusiano kweli.
Swala la kipato umesema kwamba kwako si jambo la muhimu sana na kimfano labda mtu amekuja na anakuhitaji, anataka afanye maisha na wewe na sio mtu wa kujishughulisha na nini, ili unaliangaliaje?
Maana kusema 30 kwenda juu ni kwa sababu pia huyo wa miaka 30 kwenda juu lazima kidogo anaelewa nini maana ya maisha. Hata kama hana kipato kikubwa, lakini anaelewa kwamba anatakiwa akiwa na familia ahangaike. Kwa hiyo huko kwenye vigezo vya mimi na huyo mtu vitaniletea mimi kuangalia na kipato. Lakini sina maswala sijui ya mtu awe na mamilioni mangapi, sijui awe amenizidi kipato, ni mzidi anizidi, whatever. Mimi ninachotaka ajitambue. Na kimoja ninachokisisitizia zaidi ni kwamba sihitaji mahusiano wala sihitaji hawara, sihitaji mpenzi. Mimi ninachosemea nahitaji mume. Ndio maana nikatoa vigezo hivyo.
Sawa, tuko vizuri. Da, mada nzito sana hiyo. Unajua ifikie pahala tuzingatie kile bidada anakizungumza. Nimependa sana. Kwa mfano familia ikikutafutia mchumba, uko tayari? Ama ikikutafutia mume, uko tayari?
Niko tayari. Niko tayari. Mpaka nimesema kwenye social media hivi, na maana hata familia ikiniletea mchumba mimi niko tayari. Hata wewe ukiniokotea mchumba huko ukiniletea niko tayari. Hata kama mtu tumekutana njiani akaniokotea mchumba niko tayari. Na hivyo yani familia yoyote yani niko tayari. Najua hata kama ni familia ikiniletea mchumba haitakuwa imeniforce kwamba huyu ndo huyu ndo, hapana. Mwanangu kuna huyu 1 2 3 yuko hivi hivi, unaonaje? Baba anafaa, baba hafai, basi hivyo.
Pengine kuna wengine huwa wanaingia kwenye ndoa ama wanaingia kwenye mahusiano kwa kumchunguza mtu. Kwamba bwana Mrs. kuna mtu pasipo kumchunguza sijui tabia zake na nini, mambo yake na nini. Hili kwako hujalizingatia kumwangalia mtu huyu ni mwanaume wa namna gani kwangu ili tuweze kufanya maisha.
Mimi ni Muislamu. Sawa? Kwa hiyo nitakavyounda ndoa na yeye, bahati mbaya yakatokea mengine, kwenye Uislamu kuna talaka.
Kwa hiyo wewe utakuona ukiona mwenye tabia mbaya unamwacha, then unachukua mwanaume mwingine, maisha yanaendelea.
Hayo tumwachie Mungu mwenyewe. Hiyo ni siri ya Mungu mwenyewe katuandikia vipi. Kwa sababu mimi nimesema nahitaji mume. Na huyo mume pia sio kwamba tu huyu ndo huyu kaja mimi nitachukua, hapana. Kuna kuchunguzana, kuna yani hivyo yani. Kuna kuchunguzana. Baada ya kumchunguza nikamjua ni sahihi tutaendelea, si sahihi basi. Nasema hivyo kwa sababu naepusha, yani sijui nisemeje. Naepusha foleni ya wasumbufu ambao hawana future. Hivyo.
Sawa, ni mtu ambaye unaonekana uko tayari kabisa kuingia kwenye ndoa. Pengine umejaribu kushirikisha wakubwa na namna ambavyo labda wakufunde kwamba wana ndoa hii iko namna hii na nini, mwanaume wa namna hii ndo anafaa afai na nini. Ulijaribu labda kuwahusisha wazee kwamba bana, tunakuona unaitamani sana kuingia kwenye ndoa, naomba ufanye 1 2 3.
Hapana. Mume namtaka mimi. Na mume ataishi na mimi. Maswala ya kufundwa na nini yanakuja baada ya kumpata mume. Kwa hiyo kabla ya hapo hakuna kitu kama hicho. Yeah.
Sawa. Kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi, huenda aliona ile clip yako akakuona, da bana, huyu dada akili zake hazimtimii na nini na nini, unamwambiaje? Kwa sababu watu wengine walikuwa taki, walizungumza maneno mengi sana na kurudisha nyuma kidogo kwenye mada ambayo pia tulianza nayo samani kwenye ile pia.
Kwa waliotukana, waliotoa maneno mazito, niwakumbushe tu kwamba Nilisema sitaki hawara, sitaki mume, sitaki mchumba, nataka mume. Sawa? Na nilisema ni mimi, mdomo wangu ndo ulitamka. Kwa hiyo kama masikio yangu yatasikia matusi, vyote vilikuwa sawa. Kwa sababu wakati mdomo unatamka ulisubiria majibu. Na katika majibu yalokuja niliyaona matusi manini, kila kitu nimeona, lakini ilikuwa ni haki yangu kama nilivyosema mwanzo. Hivyo.
Sawa, umepanga labda watoto wangapi? Ingawa pia Mwenyezi Mungu, masuala la watoto ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu, labda kwa mipango yako kama unavyofahamu pia kuna uzazi wa mpango, labda umepanga kuzaa watoto wangapi na mwisho wa siku usije ukaja kuzaa watoto wengi na tofauti na jinsi ambavyo pia mtu ambaye anahitaji kukaa na wewe labda umueleweshe kabisa, bwana, mimi nahitaji watoto kadhaa, watoto 5, 6, 7, 8 ndio imenatosha.
Kwa upande wa mwanaume atakayenioa itabidi anisaidie kwa hili, kwa sababu kwa mimi nilivyopanga na ninavyoomba Mungu, naomba kwamba mwaka mimba, mwaka mtoto, mwaka mimba, mwaka mtoto. Yaani nahitaji wanangu wawe hivi. Kwa hiyo asipokuwa na kikomo, watoto 20 ndani atawakuta. Yaani watoto 20 ndani nitamzalia hata watoto wangapi? Sasa yani mwaka mimba mwaka mtoto, maana yake kwamba yeye ndo awe makini.
Kwa hiyo wewe uko tayari hata kama ni watoto 20, si ndio?
Mimi niko tayari kabisa. Ndio maana nikasema mwaka mimba mwaka mtoto. Mwaka yani yeye ndo awe makini. Mimi nahitaji watoto, yani napenda watoto.
Ulishawahi labda kuwa na mtoto miaka nyuma?
Bado. Bado sijawahi kuwa na chochote, sijawahi kuwa na mtoto, sijawahi kuwa na mume, sijawahi kuwa bado kabisa.
Mwaka mimba, mwaka mtoto, mwaka mimba, mwaka mtoto. Umejipanga kulea. Unajua wakati mwingine ukisema mwaka mimba, mwaka mtoto, jamaa anaweza kazidisha kafika watoto 40, mwisho wa siku mkakimbia familia.
Vyovyote. Ndio maana nikasema ni kazi yake yeye kulimit. Mimi binafsi mwaka mimba, mwaka mtoto, mwaka mimba, kwa sababu nikiolewa nahitaji kukaa ndani nitulie, nilee familia. Kabla ya kuolewa ni mfanya biashara, nafanya biashara, niko busy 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 busy. Lakini nikiolewa sitarajii kufanya kazi, yani natarajia kukaa kulea. Kazi itakuwa ni ziada kama nitaona mambo yamekuwa tofauti itakuwa hivyo, lakini natarajia nikiolewa nikae ndani nilee. Kwa hiyo mimi kazi yangu itakuwa kutotoa tu.
Mbona una hatari wewe mwanamke?
Kazi yangu itakuwa, ninasema ukweli, hata mume atakayetokea huko ajipange, yani ajue kwamba yeye ndo atalimit, yani yeye ndo atakazia. Sio mimi ndo nitamkazia twende sijui kwenye sijui masuala ya kuzuia mimba kufanya nini, yeye ndo akazie. Akichelewa yeye kila yani hivyo yani.
Na akikutelekeza akakuachia watoto akakimbia, maana watoto watakuwa wengi.
Akinitelekeza akaniachia watoto wa ndani ya ndoa. Alhamdulillah. Si wa ndani ya ndoa. Wananifaa. Wasiwe tu nje ya ndoa. Wakiwa ndani ya ndoa hata akaniachia watoto kama kijiji, basi nitajitahidi.
Mwanamke wa kipekee kabisa.
Yaani wakiwa ndani ya ndoa. Najua nitahangaika na watoto 10, 20 tunavuka barabara, lakini kama ni wa ndani ya ndoa basi wananifaa. Ila hata angekuwa hata kama ni mmoja akawa ni wa nje ya ndoa, akinitelekeza naye nitaumia. Na ndio maana kabla ya kuolewa sihitaji hayo mambo yatokee. Nahitaji hayo mambo yatokee ndani ya ndoa.
Kila la heri. Mimi nikutakia kila la heri. By the way, katika maombi yako Mwenyezi Mungu inshallah atakujali, utapata mwanaume ambaye pia vigezo wewe umeviweka na masharti by the way watakwenda kuyazingatia, si ndio?
Insha Allah, insha Allah.
Mimi natamani niwepo kwenye harusi yako, nione jinsi ambavyo harusi yako itavyoshine.
Sawa, tuseme insha Allah. Tuombe Mungu asimamie katika hilo.
Inshallah. Sawa. Bana, tumepiga story na bidada kama ulivyoona kwenye mitandao ya kijamii. Alimaanisha wakati mwingine anasema kwamba ile clip yake ilikuwa kiutani utani zaidi, lakini pia sasa hivi anamaanisha kwamba anahitaji mwanaume wa kufanya naye maisha na yuko tayari, na baadhi ya masharti ambayo ameyapunguza ni kuhusiana na swala la dini, si ndio?
Ndio.
Okay, basi sawa. Nashukuru kwa ajili ya kuzungumza na wewe.
Haya, asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.